Waislamu hatuswali sisi. Subhanallah, utaiona hii swala sijui ni kitu gani. Dakika 5 mumin kusimama mbele ya Mola wake kumweleza matatizo yake. Ingekuwa waugua ugonjwa wowote ukaambiwa kuna specialist amekuja ili ya ugonjwa ule, foleni yake watu wangepigana mangumi. Kila mmoja angekuwa atakaonekane mbele kwa sababu ugonjwa unamsumbua. Jamani, man huwa shafi? Nani mponyaji? Huwa Allah, ni Allah tabaraka wa taala. Ungekuwa una madeni ukaambiwa kuna tajiri amekuja, uko pale Taufiki saa 2 mpaka saa 8, kila mtu apeleke tatizo lake, atalipiwa deni lake, kungeruka ngumi, foleni yake haingewezekana. Lakini man yuqdi duyuna nnas, nani mwenye yufariju lkurub, nani mwenye kuondosha shida za watu? Huwa Allah, ni Allah. Leo amekuwekea mara tano, njoo unione kwa matatizo yako. Allah asema qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain wa liabdi ma saal, nimeigawa swala hii swala tano, nimeigawa hii swala nusu mbili. Unaposwali hapa hizi raka mbili, Allah amefanya 50% ni yako, 50% ni yako, wali ni yake, wali abdi ma saal, na ni la mja wangu atakaloomba katika swala yake. Jamani, tuamini kwamba matajiri waweza kutuondoshea shida? Hatuamini kwamba Allah ndiye mwenye kuondosha shida. Waamini daktari aweza kukuponya, huamini Allah ndiye mponyaji? Waamini kila unaloliona kwamba hili, wewe wapanda ndege humjui pilot ni nani, lakini utakapotangaziwa pilot yule pengine hata jina si la Kiislamu, hakutishi kwamba pengine huyu ni mlevi. La, madamu kuambiwa kwamba huyu ni pilot kadha kadha kadha, unaamini wasafiri salama, lakini unaambiwa hayya ala salah, hayya ala alfalah, njoo kwa Allah ufaulu, njoo umsalie Mola wako ili upate kufaulu. Na tunakuwa wazito katika swala. Tutajazana Ijumaa, lakini swala nyingine zitapita hivi hivi, safu moja, safu moja na nusu. Waislamu tutasonga wapi?